Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika Sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz, au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mkuu wa idara ya afya na mazingira wa shirika hilo Faraja Elieza amesema msaada huo wa elimu na taulo za kike umetolewa na shirika hilo kwa kushirikiana na Mtanzania mzawa wa mkoa wa Njombe aishiye nchini Marekani kwa ajili ya kumwokoa mtoto wa kike.
Leo tuko hapa shule ya msingi ya KKKT Viziwi Njombe kwa dhumuni la kutoa elimu ya kuzuia ukatili dhidi ya watoto na pia kutoa elimu ya hedhi salama. Na kama shirika tumekuja hapa tukishirikiana na Engineer Tula Mhamilawa ambaye anaishi nchini Marekani, jimbo la Michigan, ambaye amefadhili elimu hii na pia sodo kwa watoto hawa wakishirikiana na sisi shirika la HUST.
Akizungumzia changamoto alizobaini kwa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia kuhusu masuala ya ukatili na elimu ya hedhi, Kabula Lidai ambaye ni kiongozi msaidizi wa mradi wa Days for Girls Njombe ametolea ufafanuzi.
Kwa kweli watoto wa viziwi ninawapongeza sana. Nimefundisha darasa la wavulana, wanafunguka. Sijaelewa vizuri lugha yao, lakini mtafsiri alivyotafsiri, kwa kweli watoto wanafunguka, wanaelewa vizuri juu ya ukatili, wanaelewa maana ya ukatili ni nini. Na pia wametoa ushauri wa wazazi, walimu, wasiwanyanyase, wasiwanyanyapae. Watoto wanaongea vizuri na kujiamini vizuri.
Baadhi ya walimu na wanafunzi kutoka shule ya msingi Viziwi Njombe wameeleza jinsi changamoto kukosa taulo za kike inavyochangia kuathiri taaluma, ambapo pia wameshukuru kwa msaada.
Changamoto inaweza kujitokeza pale wanapokuwa wamekosa hivi vifaa kwa ajili ya kujistiri, na huwa wanaweza wakaingia kutumia vitambaa ambavyo sio rafiki. Tunaomba elimu hii iendelee na kwa wengine. Tunatoa shukrani, tunasema asanteni sana kwa msaada huu mliotupa.